Tumeamua kuibeba tuzo hii, tunairudisha kwa jamii, kwa sababu bila jamii ya Tanzania kuipigia kura eneo la hifadhi ya Ngorongoro tusingepata kura. Kwa hiyo ni mwendelezo tu baada ya kamishna wa uhifadhi Abdulrazak Badru kupeleka shukrani kwa wananchi na kwa Watanzania kwa ujumla mkoani Arusha. Sasa tumeona ni fursa pia wananchi wa Dar es Salaam tukawaambia asante kupitia maonyesho ya kibiashara ya 49 ya Sabasaba mwaka huu 2025, tuseme asante. Tuzo hii tumeipata kwa sababu eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni eneo la kipekee, eneo ambalo limesheheni vivutio vingi bora barani Afrika, lakini pia na duniani. Ni eneo lenye urithi wa kiutamaduni, lakini ni eneo lenye urithi wa wanyamapori na vivutio vingine. Ndani ya eneo lile mtu anapokuja atajionea vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwanza, msitu uliohifadhiwa vizuri ambao ndio chanzo cha maji yanayopelekwa katika vijiji vinavyopatikana na hifadhi. Lakini vile vile tuna kasoko tatu maarufu, hasa ile kasoko ya Ngorongoro ambayo imesheheni viumbe mbalimbali ikiwemo wanyama watano wakubwa ambao tunawafahamu kama Big Five. Lakini pia kuna kreta ya kipekee ambayo inaitwa Empakai. Empakai uzuri wake ni wa kipekee kabisa na ni eneo ambalo ukienda huwezi kusahau. Ukienda utatamani urudi tena na tena. Kwa nini? Ni kwa sababu mandhari yake ni yanavutia, lakini utapata kuona aina mbalimbali za wanyama, aina mbalimbali za mimea, kiasi ya kwamba utapelekea wewe uwe na msaidizi wa kwetu wa kuhakikisha kwamba unatutangazia vivutio. Lakini pia tuna kreta nyingine inaitwa Olmoti. Olmoti na yenyewe ni nzuri sana kwa wale ambao wanapenda utalii wa picha. Kwa hiyo na tukija pia kwenye lile bonde la Olduvai, wote tunafahamu ni sehemu maarufu sana kwa historia ya mwanadamu, lakini ndipo sehemu inayofanyika research mbalimbali au tafiti mbalimbali ili tuweze kujua sasa yale masalia ya wanadamu, lakini pia na historia pia ya za madamu ilitokea pale, na tunaendelea kuhifadhi pia. Ukienda eneo lile pia utakuta na faru Fausta. Faru Fausta ndiye anayeaminika kuwa faru aliyeishi miaka mingi zaidi ya faru mwingine yoyote duniani. Kwa hiyo amehifadhiwa vizuri. Ukienda katika eneo la Olduvai utaweza kumuona. Lakini kuna nyayo za mwanadamu wa kale ambayo inasadikika alikaa miaka milioni 3.5. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni muhimu sana na ndio maana tumeweza kushinda tuzo hii. Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa kinara, lakini kinara zaidi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoamua kwa makusudi kabisa kunyanyuka na kufanya filamu zake mbili, moja The Tanzania Royal Tour na nyingine Amazing Tanzania. Hii ni baada ya ugonjwa wa corona kuipiga dunia na kupunguza idadi ya watalii ambao walikuwa wanatoka eneo moja kwenda eneo lingine. Yeye baada ya kufanya filamu ile tumeweza kuona mafanikio, mwitikio wa watalii wa ndani wenyewe wanazidi kuongezeka katika hifadhi mbalimbali ikiwemo eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Lakini pia Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa kinara kuhakikisha kwamba vivutio vyetu vya ndani vinatangazwa ipasavyo kwa kuwafikia wananchi wa kada zote. Mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro yenyewe pia inafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha vivutio vinavyopatikana ndani ya hifadhi vinajulikana, lakini wadau mbalimbali ambao wako katika sekta ya utalii, na wote tunafahamu kwamba mwaka huu bodi ya utalii Tanzania imekuwa mwenyeji wa tuzo hizi za World Travel Awards na Tanzania imeweza kushinda tuzo 27. Huu ni ushindi ambao ni wa kipekee, ushindi ambao umetikisa taifa hili la Tanzania lakini na dunia kwa ujumla. Hii ni mwanzo tu, lakini tunazo tuzo nyingi tunaamini tutaendelea kuzipata kutokana na juhudi za serikali lakini pia na wadau wa utalii hapa nchini. Tuzo hii imetupa ari.
Imetupa mwamko na imetupa hamasa ya kufanya kazi bila kuchoka, ya kutangaza vivutio vya eneo la hifadhi ya Ngorongoro bila kuchoka, na kuboresha huduma zetu, kuboresha maeneo ambayo watalii wakifika watapumzika, lakini kuendelea kuwahamasisha wawekezaji kuja kuwekeza katika michezo mbalimbali ya kitalii, lakini pia katika malazi, kwa sababu tunafahamu watalii wanapokuja hasa ambao wametoka katika eneo moja kwenda lingine watahitaji kupumzika. Kwa hiyo hizo jitihada zote kwa pamoja tutaendelea kupata ushindi na kuhakikisha kwamba Tanzania ni inakuwa nchi ya vikombe zaidi. Hii tuzo inaitupa fikra mpya kwa sababu utalii wa Tanzania unategemea zaidi kwenye masuala ya wanyamapori lakini na misitu. Kwa kuongeza, mamlaka imetenga maeneo mahususi ambayo itaongeza vivutio vya kutengeneza, yani man-made, kama utalii wa kutembea kwenye kamba, yani canopy walk, lakini pia tutatengeneza zile boardwalks ambazo watu watakuja, watahakikisha watafurahia uwepo. Lakini pia tutakuwa tuna mazao mengine kama vile utalii wa kuendesha usiku, yani night game drive, ambapo wataweza kuona sasa tabia za wanyama nyakati za usiku. Zipo jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba utalii wa kihistoria, utalii wa kiutamaduni unaendelea kutangazwa, na kama tunavyofahamu Ngorongoro iko katika ule mtandao wa Geopark, na sisi tumepewa na UNESCO hadhi ya Ngorongoro Lengai Global, UNESCO Global Geopark. Kwa hiyo hiyo inatupa nafasi zaidi ya kuhakikisha kwamba utalii huu wa kiutamaduni na kihistoria tunautangaza. Lakini pia tuna eneo lile la Mbozi, kula Kimondo, kile Kimondo wa Tanzania wanatakiwa waende pia wakaone Kimondo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwapa elimu kuhakikisha kwamba hata utalii huo ambao utalii wa anga, siku wataona tumeanzisha astrotourism katika maeneo yetu. Hiyo ni kwa kuona tu kwamba lazima tuhakikishe utalii wa kihistoria unawafikia na unatumika na unaleta faida kwa nchi, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja ambaye anajihusisha na masuala hayo, hasa wanafunzi, lakini pia na watafiti ambao tafiti zao zile zinaweza zikatumika katika kuhakikisha kwamba historia ambayo tunayo haitoweki. Karibuni sana katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro, mje kujionea vizuri vilivyopo kule, na mtakapofika huwezi kujuta. Utaona kwamba Tanzania tumebarikiwa sana, na moja eneo ambalo limebarikiwa ni ile eneo la hifadhi. Kama nilivyosema, zipo sababu lukuki za kufanya wewe Mtanzania kuichagua eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuwa sehemu yako ya kuburudika na kuweka kumbukumbu kwako na familia. Karibuni sana.